Hapo zamani babu zetu walimba sawa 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 sawa.
Sasa hizi jirani.
Ah, salama vipi?
Safi. Na laiti kama ungekuwa unaona unavyojionea mimi.
Eh. Wewe bila shaka wewe utakuwa la voice wewe. Vipi ndugu yangu?
Kwema tu ndugu yangu.
Upo salama?
Salama.
Ah.
Ila bora hata ulipopewa upofu kwa sababu ungekuwa unajionea niona unajionea mimi.
Eh.
Na ungekuwa unapata tabu sana ndugu yangu.
Ah, wewe una utani bwana. Ndio hivyo, Mungu sio Asumani bwana, wala sio Bakhresa.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya, asante.
Mimi nakupitia tu kidogo.
Hamna shida, pita tu kaka.
Haya.
Asante, asante. Haya. Ushaondoka eh? Akaondoka huyo. Ah. Kijana ana adabu sana, ndo namshukuru. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Geti. Maisha haya ni magumu sana kwa kweli. Ama kweli binadamu tunatofautiana rangi. Kweli? Hapana. Hiyo ni sauti ya ndege nini? Ndege wadogo wadogo wanasumbua wale. Mida yao. Mida yao. Mida yao. Kwa nini unatania? Utamuoa?
Ndio.
Wewe koma wewe, huyu mtu wangu mimi huyu. Mama, tokeni twende, twendeni sasa. Toka, toka, toka. Toka nyumbani kwangu, toka. Toka, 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 toka. Nyambe zenu mnaniletea mimi. Niache! Kwa taarifa yenu nilikuwa nawafuatilia muda sana michezo yenu ya kipumbavu.
Yote lakini wote kataka huyu. Mimi nikajua huoni.
Mimi sio kipofu, naona. Nilikuwa naona, umeona hivi nakuona wewe. Na kama dozi bado haijawaingia, twendeni ndani nikawaingize.
Wewe kuweza.